Kwa sababu ya mvua, naomba nisiseme sana, nikukaribishe uje kutupa machache kwa mnasaba wa siku yetu ya sheria na matembezi haya. Na niliambiwa awali kwamba tukutengenezee draft ya hotuba. Mimi nikamwambia wasaidizi wangu, bwana, chura hafundishi kuogelea, huyu ana mambo mengi ya kuzungumza, kwa hiyo tumwachie mwenyewe, atatupa mengi sana, na najua uwezo unao na uhakika mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu, kwa hakika na mimi niwashukuru sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru na mimi kunishirikisha katika matembezi haya kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya sheria, kwa sababu na mimi ndio kama mlikuwa mnanong'ona huko, labda umepata na mimi kunipa fursa ya kujieleza au ya kujitetea kwamba naweza. Niwapongeze kwa sababu kwanza kufikiria kitu cha namna hii, meona kwamba kwa hakika majaji mmependeza. Kumbe mkiwa hamkuvalia kijaji mnapendeza kweli kweli, na mkivaa kijaji mnatisha, hata wale ambao si wa kutisha kwa kweli. Nilikuwa naambia Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu hapa kwamba mheshimiwa, usije ukaingia mjini hivyo ulivyo, maana kesi zote za wanaotaka talaka zinaweza zikaja kwako. Lakini nasema ni jambo zuri sana kulifikiria, kwa sababu kwanza mmeweza kuonesha kwamba mahakama ni sehemu ya jamii, na kwa wanasheria, mimi niwaombe, kuna kitabu kimoja, kuna mwandishi maarufu kaandika, anaitwa Robin Sharma, kaandika kitabu kinaitwa The Monk Who Sold His Ferrari. Kwa ufupi ni kitabu ambacho ningesema kila jaji, labda kila hakimu, kila mwanasheria ingekisoma, kwa sababu kinaeleza haya tunayoyafanya hii leo, kwamba namna gani mara nyingi wanasheria na nikisema wanasheria ni pamoja na wote ambao wamo katika kada ya sheria, ni namna gani wanavyojisahau kubalance baina ya maisha na kazi yao wanazozifanya, kwa sababu kazi zao ni very demanding, zinahitaji concentration, zinahitaji kitako cha muda mrefu, kinahitaji kufikiri. Sasa ukiwa katika hali hiyo, ni kitu muhimu sana kufikiria na upande mwingine wa maisha. Sasa hichi kinaeleza ni namna gani, kinatoa mfano wa namna gani mwanasheria ambaye very successful, lakini akasahau kwamba zaidi yuko katika kutafuta maisha, lakini alisahau kuishi mpaka alipotanabahi baada ya kupata tatizo. Ndio maana akaamua kwamba bora aache kwanza, ende akajipange. Ndio maana aliporudi akawa monk, yani akawa mtu, mnajua mamonk vile walivyo, watu smart, wenye afya, wanaofanya mazoezi, meditation na kila kitu. Lakini aliupata umonk baada ya kuuza Ferrari yake. Ferrari ni yale maisha ya anasa alokuwa akiishi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni mfano mmoja mzuri. Kuna sisi wenyewe hatujioni, lakini wako ambao wametuona mpaka wameandika kitabu na ni best, ni katika world best seller. Kwamba wenzetu wametuona ni namna gani tunavyoshindwa katika hili. Kwa hivyo mimi nasema hapa tumeonesha mfano, tumeanza. Mimi naomba sana tuliendeleze katika hili, na ni moja katika jambo muhimu nilipokuweko kwenye ofisi hizi. Moja ambalo tulikuwa tunalifanya siku zote ni kuwa na family day. Family day ni ya kuonesha Mnapata fursa ya kupima afya, mnapata fursa ya kufanya michezo pia, na inawatofautisha baina ya mashine na binadamu. Maanake mkiwa ofisini nyote mnakuwa kama mashine. Unamtafsiri mtu kwa namna anavyoweza kufanya kazi haraka, anavyoweza kufanya kazi kwa ufanisi, lakini mnasahau kwamba kuna ubinadamu ndani yake. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana. Na katika hili mimi niseme kwamba pia tukumbushane kwamba maisha lifestyle pia, kwa sababu tunaona kama sisi hayatuhusu, lakini ni jambo muhimu sana kuzingatia katika lishe. Tunajua tunaishi katika mji wetu, tunaishi kwenye community. Zanzibar kwa bahati mbaya sana, yale ulaji wote hatarishi ndio tunaupenda. Maanake shata shata tunaipenda sisi, inapewa majina mazuri tu, sijui kitu ya, nini ya kupaka, sijui kitu gani, mahanjumati hasa, nakushukuru. Lakini kumbe tunajimaliza, si vibaya labda lakini ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Sisi katika utamaduni wetu imekuwa mahanjumati tunapenda, sukari zaidi, wanga tunaipenda zaidi, mafuta ndio usiseme, lakini na pia hatuchagui wakati wa kula. Kwa hivyo ni jambo muhimu kwamba mahakama imechukua uongozi katika jambo hili, kujiweka katika nafasi nzuri. Mimi naomba sana katika hili tuliendeleze. Nilitaka nizungumzie hili la theme ya mara hii ya mahakama ya siku ya sheria, ya kwamba ni utoaji wa haki na umuhimu wake katika maendeleo ya uchumi na lakini bahati mbaya kwa hali ya hewa wenzetu wako katika mvua, si vizuri kuzungumza jambo hili tukapoteza muda mwingi zaidi. Mimi niseme tu kwamba mahakama ina nafasi maalum, tusilizungumze kama ni kauli mbiu, lakini tuanze na mipango ya utekelezaji, na tuna mambo mengi tu. Kwa mfano sasa hivi ukija upande wa serikali tunahimiza sana uwekezaji, na uwekezaji una mambo mawili. Una kwanza suala la biashara yenyewe, na biashara siku zote ina mizozo, itaishia mahakamani. Lakini na biashara ina suala la fedha, na mara nyingi katika biashara tunazitegemea taasisi za fedha, mabenki, hasa kwa wawekezaji wa ndani. Lakini hebu tuangalie sisi wenyewe tufanye tathmini katika kitu ambacho mabenki naamini kila mmoja atakupa uzoefu wake, wanachokutana nacho mahakamani ni ucheleweshaji mkubwa pale inapotokea mteja kakopa, sasa anadaiwa wakati wa kulipa, kwa sababu hiyo iliwekwa kwamba ni amana, yani dhamana, security, basi inageuka tena inakuwa sio salama tena wala sio dhamana tena, inakuwa ndio sehemu ambapo mabenki yanaumia, yanapata shida, kwa sababu sidhani kama kuna kesi ukitizama kwa mfano, wengi wanaweka dhamana kwa utaratibu wa mortgage, na mortgage kile kifungu kinachohusu oda inayohusu suala la recovery nini ya mortgage, nadhani ndio kikubwa kuliko vyote katika civil procedure. Ina vichochoro vingi, ina mahoba mengi, ina mahandaki mengi sana, ukiingia kutoka si rahisi. Kwa hivyo tumezikuta kwamba benki zetu, ndio maana mikopo inakuwa ghali sana, 16%. Na ndio maana kukopesha katika nchi yetu kumekuwa ni jambo ambalo lina hatari kubwa zaidi, yani risk ni kubwa sana, kwa sababu moja ni kwamba zile dhamana zenyewe zinakuwa haziwasaidii mabenki katika kurecover mikopo yao. Imekuwa ni kichaka cha wakopaji ambao hawana nia njema, imekuwa kichaka chao ni katika hilo. Ndio maana ukitizama hata katika ripoti za Benki Kuu, mikopo ya binafsi, yani personal loan, ndio peke yake ambayo ni mikubwa, more than 20% siku zote ni mikopo binafsi.
Hiyo anakwenda mtu akakopa mwenyewe. Lakini mikopo kwenye kilimo, mikopo kwenye ujenzi, mikopo kwenye biashara, ukiangalia kiwango chake ni kidogo. Na hii inatuonesha kwamba hatutumii fursa za kibenki katika kuendeleza uchumi. Na dalili nyingine ukiangalia kwa mfano hizi dhamana zinazotolewa na serikali, yani treasury bonds, siku zote zina, wenyewe wanasema oversubscribe, yani wanunuzi ni wengi kuliko dhamana zenyewe. Hii inakwambia kwamba kuna tatizo katika uchumi, kuna tatizo katika wakopaji wa kawaida. Lakini mimi nasema sababu kubwa ni kwa sababu mfumo wetu wa kisheria hauzisaidii taasisi za fedha katika kurecover mikopo hii, na ndio maana ni ghali sana, 16%. Utakwenda kukopa utarudisha kitu gani? Mwisho wa habari ndio mtaishia huko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hivyo mimi nadhani mahakama kwa kweli tusichukue hii tu kama ni kauli, ni vizuri tumeisema, lakini mimi naomba tuichukue katika hatua nyingine, tuiwekee mipango mkakati ya namna gani ya kupunguza. Tunao mahakama ya biashara lakini mahakama pia isaidie kuanzisha kituo cha usuluhishi wa migogoro, arbitration center. Nadhani jambo litakalosaidia sana. Lakini na pia jambo jingine ambalo linarudisha nyuma ni katika kesi za kazi. Katika jambo ambalo tunalo bahati mbaya ni kulalamikiana pande zote mbili. Wafanyakazi wanalalamikia waajiri, waajiri wanalalamikia wafanyakazi. Kwa hivyo kuwa na efficient mahakama za kazi na utaratibu mzuri wa kutatua migogoro ya kazi kwa haraka ni jambo la muhimu sana. Sasa hivi tunazo zile nini ya kutatua migogoro zoko kamisheni ya kazi, lakini mimi nadhani tuna haja ya kuziangalia tena namna gani zinavyofanya. Maana mara nyingi zinakuwa kesi ni kwenda kupaki zaidi kuliko ule utaratibu uliokusudiwa mwanzo. Nadhani sasa hivi tumerudi nyuma. Kwa hivyo mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba hii kauli mbiu tumeileta katika wakati wake, lakini naomba isiishie kuwa kauli mbiu. Naomba iishie kwamba tuitengenezee mpango mkakati wa kuona ni namna gani tunakwamisha na namna gani tunaweza kukwamua. Mimi ili tukija mwakani angalau tuseme kwamba tumepiga hatua hii. Tusibadilishe tu kauli mbiu bila kufanya tathmini utekelezaji wa kauli mbiu ya mwaka huu. Tukiweza kuitekeleza hii itakuwa ni neema kwa kila mtu, kwa watu wa kawaida, kwa wawekezaji, lakini na kwa uchumi wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema ya sheria. Nimeambiwa ni Jumatatu tarehe 7 mwezi wa pili. Msisahau na mimi.